Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi hadhihi alhalqati aljadida min halaqatikum almutamayyiza hawla an-najisi wa kayfiyati at-tathhiri minhu. Karibuni sana wapenzi watazamaji katika halka hii mpya, katika kipindi hichi ambacho tunaendelea kuelezana kuhusiana na vitu kadha ambavyo ni najis. Tunaendelea kuelezana katika vitu hivyo na leo biidhnillahi azza wa jalla tutaangalia rauthu ma la yukalu lahmuhu, haja zile au yani zile haja au yani vile vinyesi vya wale wanyama ambao haziliwi nyama zao, vinyesi vya wanyama ambao nyama zao haziliwi, yani ni haramu kuwala. Hivi ni najis kwa makubaliano ya wanazuoni wote. Fa an Abdullah bin Mas'ud, dalili ni hadithi ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu amesema, arada an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an yatabarraza faqala, alitaka Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya haja kubwa, akasema itini bi thalathati ahjar, niletee mimi mawe matatu. Fawajadtu lahu hajaraini. Sayyidina Abdullah bin Mas'ud anasema nikapata mawe mawili, wa rauthata himar, na haja ile au choo cha punda ambacho kimekauka, nikampelekea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ili ajipangusie kutokana na ile haja yake. Faamsaka alhajaraini, akazuia yale mawe mawili nilomletea. Wa taraha arrautha, akarembea kile choo kikavu. Waqala, na akasema Mtume sallam, hiya rijsun, hichi ni uchafu, ni najis, haifai mtu kujitoharishia kitu kama hichi. Kwa hiyo hadithi hii ameipokea Imam Bukhari na Tirmidhi na Nasai na wengineo. Kwa hiyo hii inatuonesha kwamba haja zile za wanyama ambao hawaliwi nyama zao, haja zao ni najis. Kwa maana ukichukulia hao punda, paka, wanyama wote hao, kwa mfano kima na kadhalika, wanyama wote ambao haifai kuliwa, basi na haja zao na vyoo vyao vinakuwa ni najis. Ama wale ambao wanafaa kuliwa, kwa mfano kama ng'ombe, mbuzi, ngamia na kadhalika, kondoo. Je, hawa yani zile haja zao ni najis au si najis? Hapa wanazuoni wamehtilafiana. Wapo wanazuoni ambao wameona kwamba ni najis na wapo wanazuoni ambao wameona kwamba si najis hizi haja zao wanyama hao ambao wanafaa kuliwa. Kwa hiyo ni uzuri mtu akajiepusha nazo, ni uzuri mtu akajiepusha na vyote ili asiingie katika ikhtilafu za wanazuoni, na ikiingia ni katika sehemu ya uchafu, basi uzuri kuisafisha. Si uzuri kwamba umekwenda hata kwa watu ukaonekana kwamba una haja pale ya ng'ombe au ya mbuzi imekuganda, ukasema kwamba sio najisi hii kwa sababu mimi nina dalili kuonesha kwamba hii sio najisi. Itakuwa si jambo zuri kwa sababu utakuwa unawakirihisha watu. Kwa hiyo ni uzuri kujiepusha nazo pia vile vile na kujitoharisha ikiwa utaingiwa nazo hizi najisi. Kwa hiyo haja zile za wanyama ambao hawaliwi ndio najis, lakini wale ambao wanaoliwa kuna ikhtilafu za wanazuoni, lakini kila mtu anatakiwa aangalie na asome vizuri ili ajue kwamba ni upande gani una nguvu zaidi, lakini ni aula kwa Muislamu akachukua tahadhari kutokana na vitu kama hivi ili visije vikamwingia na akaharibu ibada yake. Lakini vile vile katika vitu ambavyo ni najis ni almaita, ni mzoga. Mzoga ni katika vitu ambavyo ni najis. Nini maana ya mzoga? Mzoga wanasema wanazuoni, hiya ma mata hatfu anfihi, ni kile kinyama ambacho au mnyama ambaye amekufa kwa kuziba pumzi zake, kwa kuziba pumzi zake, kwa maana amefariki yeye mwenyewe, min ghairi dhakatin shar'iyya, bila ya kuwepo na ule uchinjaji wa kisheria, Bila ya kuwepo uchinjaji wa kisheria, kimekufa chenyewe kinyama kile. Wa hiya najisatun bil ijma', na mzoga ni najis kwa makubaliano ya wanazuoni wote. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, idha dubigha al-ihabu faqad tahura, itapopakwa rangi ngozi ya mnyama ambaye ni maiti, faqad tahura, basi inakuwa imetoharika. Yani inapopakwa rangi na kusafishwa vizuri, basi inakuwa inatoharika. Kwa maana ikiwa haijasafishwa vizuri ngozi ya maiti au ngozi ya mzoga ule inakuwa bado ni najis, kwa maana haijatoharika. Hapa ni wajibu tuwe tuna tanbihi, kwa maana imetajwa kuchinja kisheria, kwa maana inatakiwa uchinjaji uwe katika hali ile ya utulivu wa pumzi zake mnyama yule na utulivu wa maisha yake. Haitakiwi kumchinja mnyama wakati anapaparika, ameshagongwa labda na gari, pale pale tukatafuta kisu kiko wapi tumchinje. Hapana, ile si uchinjaji unaotakiwa wa kisheria. Uchinjaji unaotakiwa wa kisheria ni kwamba mnyama anapokuwa ametulia pale, hana tatizo lolote, ndo unatakiwa pale umchinje. Kwa hiyo hata akichinjwa katika hali ile bado anabakia kwamba ni mzoga ule, ni maiti, mpaka pale ambapo labda tumehakikisha sasa hivi ametulia, anaweza akaishi. Kwa hiyo pale tunaweza tukamchinja. Kwa hiyo mzoga ni kile kitu ambacho kimekufa chenyewe bila ya kuchinjwa uchinjaji wa kisheria. Kwa hiyo kila mzoga unakuwa ni najis, isipokuwa vimevuliwa vitu kadhaa ambavyo hivyo havitokuwa ni najis, mizoga yake sio najis. Cha kwanza ni mwanadamu, mwanadamu ambaye ni Muislamu, mzoga wake si najis, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwakosha maiti, na masahaba walikuwa wakiwakosha maiti, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwalazimisha watu wakoge, lakini tu alisunisha kwamba ukoge. Na vile vile mtu akimshika maiti haikuja kwamba inatakiwa akoge, la, wala akoshe mkono wake, bali ni sunna tu inasuniwa. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba Muislamu au mwanadamu akifariki, mzoga wake au mwili wake unakuwa sio najis. Lakini vile vile katika vitu ambavyo sio najis ni maitatu samaki wal jarad, ni maiti ya samaki na nzige. Maiti ya samaki na nzige hivi si katika vitu najis. Fa innahuma tahiran, kwa sababu vitu hivi ni visafi. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, uhilla lana maitatani wa damani, tumehalalishiwa sisi maiti mbili na damu mbili. Tumehalalishiwa sisi maiti mbili na damu mbili. Amma almaitatan, ama maiti mbili ni zipi hizo tulizohalalishiwa? Falhutu waljarad, ni samaki akifa, waljarad na nzige, yani wale wadudu wanaoitwa wa mvua wale. Kwa hiyo wale vile vile nao ni halali kabisa kuliwa ikiwa watakufa. Na samaki vile vile ukimkuta hata kafa baharini, basi ni halali, ni wewe mwenyewe tu na nafsi yako kama utaweza kumla au hutoweza. Lakini katika sharia mnyama yule au samaki yule anakuwa ni tahir, kwa maana ni msafi na haidhuru yule mzoga wake. Wa amma damani, ama damu mbili ambazo ni halali, inajulikana kwamba damu zote haitakiwi mtu kunywa wala kula damu Muislamu, lakini kuna damu mbili ambazo zimehalalishwa hizi, nazo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema falkabidu ni ini, maini ya wanyama ambao wanaliwa, haya ni damu ile, lakini imeganda tu. Watihal na wengu vile vile, yote ni katika jamii ya damu ambazo zimeganda, lakini hizi tumehalalishiwa kwa sababu hazina madhara katika afya zetu. Kwa hiyo hadithi hii amepokea Imam Ibn Majah na Imam Ahmad, nayo ni hadithi sahihi kabisa. Hiyo ndiyo maiti ya samaki na maiti ya nzige. Vile vile kuna mizoga ambayo vile vile nayo si najis, kama maitatu ma la dama lahu sail, mzoga wa mnyama ambaye hana damu yenye kumiminika, hana damu yenye kuchuruzika.
Pia nao mizoga yao inakuwa sio najis. Kadhubabi, kama vile nzi. Sio kwamba ukimuua nzi kwenye nguo yako akaingiza damu pale kwamba lazima ukakoshe, ile sio najis. Kwa maana mzoga wake vile vile, mzoga wa nzi vile vile nao sio najis, ni katika vitu vyepesi vyepesi. Wanahl, na nyuki, wanaml, na sisimizi hawa, walbaq, na kunguni, wanahwiha, na mfano wa vidudu vidudu kama hivyo vidogo vidogo, hivyo vimesamehewa mizoga yake pia sio najis. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, idha waqa'a dhubabu fi inai ahadikum, atapoingia nzi katika kinywaji cha mmoja wenu, falyaghmishu kullahu, basi na amzamishe wote, au liyatrahahu, au amtoe. Fa inna fi ahadi janahaihi daan, kwani hakika katika bawa lake moja kuna maradhi, wa fil akhari shifaa, na katika bawa jingine kuna shifaa, kuna ponyo na kuna dawa ya maradhi yale yale aliyoingiza. Na ikaja katika riwaya kwamba na yeye anaingia katika lile bawa lake ambalo ana maradhi. Kwa hiyo ni aula ukamdidimiza katika chombo kile, halafu ukamtoa ili ayatoe na yale maradhi yake ambayo ameyaingiza mule. Kwa hiyo hii inaonesha kwamba ingelikuwa mzoga wa nzi ni najis, isingelifaa kumzamisha pale pale, ingebidi tumtoe, lakini kuonesha kwamba sio najis, ndio maana Mtume sallam akataka tumdidimize na tumtoe. Kwa hiyo na vidudu vyote ambavyo vinafanana na yeye huyu nzi vitachukua hukumu hii kama ambavyo walivyofanya kiasi hiyo wanazuoni. Kwa hiyo hadithi hii ameipokea Imam Bukhari, nayo ni hadithi sahihi kabisa. Lakini vile vile kuna katika vitu ambavyo ni maiti lakini sio najis, ni azmul maitati, ni mfupa wa mzoga, wa qarnuha, na pembe zake zile, wa dhafruha, na kucha zake au kwato zile, warishuha, na yale manyoya yake, zote zile zinakuwa sio najis. Kullu hadha tahirun ala al-asli, yote haya yako katika tahara, katika uwasili wake. Waqad allaka al-Bukhari fi sahihihi, ametaja Imam Bukhari hadithi muallaq katika sahihi yake. Qala Az-Zuhri, amesema Zuhri, fi idhami al-maitati, kuhusiana na mifupa ya mizoga, nahwa al-fili wa ghairihi, mfano wa tembo na mfano wake tembo. Adraktu nasan min salafi alulama, anasema nimewakutia watu katika waja wema waliopita, maulama waliopita, yamtashituna biha, wakichania nywele hiyo mifupa ya tembo, yani wanafanya kama vitana vile au mashanuo kwa ajili ya kuchania nywele. Wayadahinuna fiha, na walikuwa wanajipaka mafuta, wanajipaka mafuta alafu wanachania mashanuo yale au vitana vile ambavyo vimetengenezwa kwa mifupa ya tembo au wanyama ambao tayari wameshafariki. Kwa hiyo anasema hapa, kwa hiyo kama ingelikuwa hii mifupa ni najis, wasingelifanya hivyo, kwa sababu tayari inaingia mafuta yale ambayo ni majimaji, kwa hiyo yanaingiza katika ngozi zao na katika miili yao. Kwa hiyo ingelikuwa ni najis wasingelithubutu kufanya hivi, lakini kwa kuwa sio najis ndio maana wamefanya hivi. Kwa hiyo la yarauna bihi ba'san, walikuwa hawaoni ubaya katika jambo hili. Waqala Hammad, na akasema Hammad, la ba'sa birishi almaita, hakuna ubaya kutokana na yale manyoya na yale nywele zile za mzoga, hakuna tatizo katika hilo. Kwa hiyo hiyo ni baadhi tu ya mifano ambayo ni ya najis ya kati na kati ambayo tunatakiwa yakitupata tuweze kuyaondosha, na mifano mingine ya yale ambayo yametolewa katika najisi hizo. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atupe ilmu yenye manfaa na atupe kauli ambayo itakuwa ni njema na amali zilizokuwa ni njema. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.